Hello guys, hope mko fiti, mko fresh, mko welo welo. Now, as I speak today, guys, I want to tell you, kama wewe ni mgeni ama ni mara yako ya kwanza, make sure subscribe, na kama wewe ni mwenyeji, manze, kindly like the video na pia uache comment. Now, today's topic nilikuwa nataka kuongelea probability some deals kwa hii mission ni kufanya time run, ni kufanya time isonge. Nikisema hivyo, nasema hivi, namaanisha hivi. You see everything that gaidi huyu Liz anafanya, anafanya kwa kuweza kusubaisha watu time run. Na niwache niwaambie guys kitu. What if our DCIs waweke mipango zote kando, waseme hata kama Masai walifanya hivi na hivi, wacha tushughulikie hao kwanza, tumalizane na gaidi fulani, tumalizane na gaidi hii Liz kwanza, alafu tutarudi huko baadaye, eh? Kwa sababu sahii mtu kama Masai ni mtu ambaye hawezi toroka sana. Kama gaidi juana hiyo kiwango ya pesa, kama gaidi Liz ameshindwa na yeye ndiye ako na kiwango cha pesa, yeye ndiye ako na kitita cha pesa, uko sure hao ndio watafaulu? So kuna deal zingine tu kwa hii afisa inafaa wachane nayo. Mimi ningeweza kuambia wachane nazo kwanza, wa focus kwa gaidi Liz, wamshike kwanza, ndio after hapo wafikirie story ingine tofauti. Juu guys, wacha niwaambie ni confusion kwa nini. You see, we were almost kumshika gaidi Liz, lakini confusion ikakuja tena, ameonekana wapi? Amekuja mpaka kwa kazi karibu na ofisi yetu, akafika hadi kwa mlango ya studio manzee. Na kama alifika hapo, angekuwa na nia ya kuingia mpaka ndani, angefaulu wadau, mpende msipende. Kama angekuwa na nia ya kuingia angefaulu, but kuliko kuingia, alikuja akafanya uchawi zake hapo nje na akafanya nini, akachomoka. Now ni nini ningemzuia yeye kukuja na watu wabomoe mlango? If the security wenye wako hapo walikuwa involved, nini ingemzuia? Nataka tuelewane wadau, nini ingemzuia? So we need to think outside the box. Hizi vitu huyu gaidi anafanya ndiye aweze kutusubaisha, ndiye aweze kufanya shughuli zake. Na unaona the more wana focus kwake, the more siku zinaenda na the more tuna waste time. Si hata hajajua, yeye mwenyewe anajua hawa ni sana sana, as in nikifocus hivi, nikifanya hivi, media watawaita hawa polisi wakuja wafanye uchunguzi chenye ili happen hapo, na siku sisi tutakuwa tumejipanga. The other thing niliona it was a wastage of time kutafutana zile uniform na by which side tungekuwa tushamshika huyu gaidi. As in, kuna vitu zingine tu tuangalie tuone ilikuwa time wastage. Pia kumtoa Kachura kwa cell kwenda kufanya na yeye kwenda aonyeshane mahali magaidi wako, that was a wastage of time, kwa sababu hakuna mission yote ishaienda na Kachura ikakuwa successful. Hakuna siku zote huwa zinagonga mwamba. Then that shows there is a hidden agenda ya magaidi chenye wanafanya, na hawa wana coordinate through codes. Nikisema wana coordinate through codes, hahitaji akupigie ndio ujue, hahitaji muongee naye kando ndio ujue. For example, umeitwa mahali polisi wako na wewe ni gaidi, ukikuja tu hapa wana coordinate na macho through, kuna codes fulani, wacha tuziite codes, wana coordinate through macho. Ukifika hapo unajua hao ni makarao, unaanza kuongea uongo. Juu hata msee akifinywa aongei kwanza, mpaka afinywe kabisa ndio unapata msee amekubali. So kuna venye hao wasee wana coordinate na macho tu, huyu ana signal, huyu ana signal, huyu mpaka wanakuja wanakuwa successful kwa mambo, kwa deal zao manzee. Na sasa hapo ndio nimekuja nikajua wadau, sahi afisa wetu ifai wa focus na mambo ingine manzee. It's high time hata nyinyi pale kwa comment section mnaandika juu najua wana watch. Tuachane na watu wengine, tu focus kumshika gaidi Liz. Time is running wadau, and you never know ni watoto wangapi ako nao. Huenda kuna mtoto ambakisha siku 2 tu adedi, na wasipofika on time atadedi ukweli. So we need to save time manze. Hao watu wengine wote ni watu ambao wanaweza shughulikiwa baadaye. Mtu kama Maasai, hiyo ni baadaye.
Nao na hii genge yake na huyu security soja mwenzake. Kwa sababu wadau, hebu imagine huyu madam alidisappear ile siku. Baada ya kudisappear wakaacha kumtafuta. Baada ya kuacha kumtafuta, yeye anafanya shughuli zake hapa. Kwani wadau hatuoni we are wasting time? Hatuoni? And yet huyu madam anazidi kujipanga kabisa. Na hiyo ni ukweli. Huyu madam anazidi kujipanga. Na hapo mbeleni itakuwa ni vigumu sana, utaona. Itakuwa ni vigumu sana juu tunampatia time. Anapata plan B. Unafikiri ni watu wangapi anaweza mada before ashikwe? Na ni watu ambao wanahusika tu na hii maneno. Yeye anaweza fanya kijambo tu uone tu kitu kilifanyika. Na sasa kuliko hivyo tusimpatie time. Na hivyo ndio anasema let's stop giving this guy time manze. Ata tu destroy. Unajua hata wakati wa maombi ukiomba Mungu anakusaidia akili, tunatumia akili zetu sisi wenyewe. Unajua kwa polisi wetu they might be safe kwa sababu they also trained, wako trained, but sisi on our side, hey, wadau kidogo hapo naona, hebu imagine tukipatwa mara moja tu hivi na watu ambao tujui tuanze kuvamiwa. Hebu imagine tumepatikana tu hivi tuanze kuvamiwa. So we need to come up with a solution. Hii mambo ingine tuseme mishoni zingine za kutafuta hawa magaidi wamehusika wachane nazo. Tupate tu direct mtu atatupeleka kama ule Ben 10. Ule Ben 10 wa mwenye alishikwa juzi juzi huyo. Huyu Ben 10 wa Kaosh. Mwenye alikuwa anasema anaoshanga kina Afisa D gari kwa Kaosh. Huyu ndio inafaa washughulikie tuweze kumshika Gaidi Liz. Lakini si mambo ingine wadau. Mimi nasema hivyo kwa sababu I'm feeling bad kuona gaidi anajipanga by which anaweza tuattack hata sisi kwa sababu amepewa time. By which polisi wako na uwezo wa kuchukua Ben 10 huyu wa Kaosh waende naye waweze wamfikie mpaka mahali ambapo huyu gaidi yako. Niko sure huyu Ben 10 akiongeleshwa vizuri, kama walikuwa wapenzi, anajua siri nyingi sana. Kumbuka mapenzi inafanyanga mtu asifiche kitu. So guys, we need to come up manzi hapo kwa comment seme mission iendelee kumtafuta Liz ama aje wadau. Hiyo ni maoni yangu tu, sikuwa na ubaya. Alafu hapo kwa comment section wadau, kuna link nimewawekea hapo hivyo. Guys, kindly click your link, subscribe na uende hapo uandike from Marcus Atesh ama Marcus sent me here. Thank you so much guys. Wacha tupatane baadaye. Na hiyo ni masaa ya saa ngapi? Wacha tuseme obviously leo lazima tukuwa na live kawaida, lazima tukuwa na live, so tutapatana huko masaa hiyo hiyo. Thank you so much guys, may God bless you, may God bless you, na muwe na wakati mwema, na siku zote msisahau kuomba. Yes, siku zote msisahau kuomba. Juu mkisahau kuomba, hey, hata sisi tuko kwa noma manzi. Maombi yenu inatushikilia, maombi yenu inafanya kazi. So siku zote, siku zote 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 msisahau kutuombea. So thank you so much guys, may God bless you.